Yaani ujue wewe kila nikikwambiaga wewe unachukulia mzaa mzaa sana. Yaani unachukulia mzaa sana yani.
Kuhusu
Yaani sielewi kwa nini uamki ushtuki na hichi kitu ambacho kila siku tunakaa tunakizungumza. Wewe shauri yako. Hizi dharau, sisi tunafanyiwa dharau ila wewe mwenyewe hujui.
sasa ni
Sisi watoto wa kiume. Alafu jifikirie na yule mtoto wa kiume. Aya, imagine ungekuwa wewe.
Mimi si mtoto wa kiume au ningekuwa mimi nini?
Huyu mandevu anatuletea miausho. Yaani wewe kama unamsahau ujue.
Ah, tatizo wewe muda wote unazunguka mbuyu, kumbe unazungumzia bwana shemeji.
Bwana shemeji madevu, alafu mimi siwezi kumuita shemeji babu.
Sasa kwani usimuite shemeji? Yule si anatoka na dada yetu?
Ehe, kama anatoka na dada yetu.
Shemeji huyo.
Shemeji gani?
Yaani swala la shemeji alikataliki. Yule ni shemeji yetu tayari. Umeona bwana, ndio hii kama hivyo amekuja sasa hivi tunaishi wote. Sijajua sasa dada naye alifikiria nini, kwani wamekuja kuzurura au vipi?
Ah!
Kwa sababu hata bi mkubwa naye hajanielezea vizuri.
Sasa mama yeye atakuelezea nini wakati mama na sisi wenu unawajua alivyo. Atakuelezea nini? Yaani tusipoongea sisi hapa ndio inakuwa imeisha hiyo. Yaani wanaonekana kahamia hapa. Ah.
Hii mwezi wiki ya pili.
Hii inaenda mwezi sasa hivi, wiki ya pili sikashaimaliza, hii inaenda mwezi. Alafu mtu gani anataka kung'ang'ania hapa hapa kwake? Hapa kwake.
Sasa nasikia alisema kama anajishikiza hivi.
Anajishikiza wapi? Yule hapa kaja kuloea, yule kaja kujishikiza. Yaani mtu ambaye anajishikiza unamjua kabisa, hata miundombinu yake unaijua. Alafu mtu ambaye amejibweteka moja kwa moja kama kwao unamjua. Sasa yule amejibweteka kama hapa kwao. Yaani kashalizika.
Kwanza hapo tunafanyaje?
Hapa cha kufanya mbwai iwe mbwai tu.
Tuna mchana.
Kama tuna mchana tuna mchana, kama tunamfumua tunamfumua. Yaani vyovyote ili mradi hapa aondoke. Hata akibaki sisteri fresh akajishikiza huko mwenyewe, atamchukua mkewe ataenda kukaa nayo.
Yule cha msingi si tukikutana naye tuongee naye kiume. Mwambie bwana hapa kuna 1 2 3.
Tumchane.
Kukaa ukweni sio. Alafu mtu anakuwa anakaa na dada yetu. Ujue chumba cha dada kile chetu hichi hapa.
Sasa si dharau hizo mwanangu.
Kuna siku atashindwa kujibana kelele zile na kuwa kama alafu huwezi ukaishi ndani humu humu kabisa.
Dharau.
Si.
Kuna sometime nani ni mchana mimi.
Sema we mchane.
Wewe ndo atakuelewa kwa sababu umeona wewe, mimi anaweza akanichukulia mimi chizi, mimi anaweza akanichukulia chizi, mimi hawezi kunikubali yule, hawezi kunikubali.
Basi tumchane wote.
Sasa wewe hapo ndo anaweza akakusikiliza kidogo na kuona una utimamu wa akili. Sasa kama una mchana una mchana, unamuelekeza tu.
Basi tumchane wote.
Tumchane wote. Wewe ungemchana tu. Yaani wewe ukimchana
Mimi na wewe tukimwambia kwa pamoja kwanza ataogopa, ataona hawa makaka kweli wameamua.
yaani tumeamua, ni tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tumchane wote kwa pamoja.
Ndo kilichobaki.
Basi sawa, hapo sema wewe utaanza sasa, utaanza kumwambia, afu mimi nakuja kwa nyuma kule kushikia shikia tu maneno kidogo.
Haina shida ya ndugu yangu.
Wewe tuingie ndani hapo tumchane, tena tukamwamshe bwana.
Hamna, yule tutakutana naye tu yule mwache kama amelala amelala. Tutakutana naye tu hapo basi.
Kwa hiyo tunamchana muda gani?
Muda wote tu hapo tukikutana naye akiwa mwenyewe, lakini sio kwamba eti useme labda tunafanya mwenyewe tunamuita pale papo hapo.
Yaani tunaonekana kama hatujamletea shari eh?
Basi.
Okay.
Da, wewe nilikuwa nacheki movie fulani hapa hivi. Sio mchezo hiyo, action movie hiyo mwanangu.
Play sasa hiyo hiyo.
Ngoja, kuna mzigo mmoja hapa mpya unaotafuta. Sawa. Mzigo kweli kweli napokuambia.
Okay.
Sema eh?
Sister yupo wapi? Sister.
Sister yako kalala, sister yako. Sema wenzetu wametuzidi mbali sana kwenye movie. Ah, wako vizuri sana, wako vizuri sana. Kwa sababu kwanza angalia movie hapa, hii movie ya kitambo kinoma. Lakini hadi leo kala kila kitu iko vile vile, ni fresh imenyooka. Umeona? Movie kali kabisa.
Da kweli.
Sister yako kalala, kalala, nimwache kalala.
Ana wewe hapo upo kitambo hapo.
Aya, hapa silikuwa cheki movie, sababu nimeamka hapa. Namsubiria hapa aende akaniwekee maji ya kuoga. Aende akaweke maji ya kuoga hapa nikaoge tena.
Sasa shemeji, Hapa tuna mazungumzo kidogo.
Ah, inasema huyu mna mazungumzo na mimi? Huyu sister. Wewe kuna mtu mmoja nilikuwa nataka niwaonyeshe, sema mko busy.
Eh?
Ah, kuna msista mmoja mwana roho mbaya huyo. Huyo anapiga chuma vibaya.
Ah.
Eh, acha tu.
Basi ndo hivyo shemu. Ndo hivyo bwana. Kasema tuje tuongee na shemeji yetu hapa.
Yaani sisi tuna maongezi. Wewe mwambie sisi tuna maongezi na wewe shemeji.
Ah, baridi.
Yaani sisi tunataka tuongee na wewe, tukupe maswali na utogee majibu yetu.
Mm.
Na uyaambatanishe tujue tunasaisha vipi haya majibu. Wewe mchane sasa.
Baridi, mimi si nipo hapa, mimi si nipo.
Wewe anza kumwambia.
Na tatizo umelala unakuwa kama maneno yatakupita hivi.
Mimi nawasikia hapa fresh.
Akae.
Hii movie, umeona hii movie?
Mm.
Hii movie nakumbuka. Mara ya kwanza kuiona ilikuwa 2000 na ngapi? 2000 kama na 12 hivi, lakini hadi saa hizi mzigo umenyonga. Sawa sana hii movie.
Yaani ungekaa tu shemeji, yaani blaza hapa anachomaanisha kwamba hatuwezi kuongea wewe umelala hivi. Yaani ungekaa tu kidogo hivi ungetusikiliza.
Hapo mbona mimi nasikia fresh shemu.
Mm.
Umesikia je?
Mm.
Mimi nasikia vizuri hapo. Hapa tunakuwa comfortable kwa sababu tunajua mimi napenda kuna nini kunyosha mgongo.
Ah, basi wakati tunapiga piga stori bwana, ndo mwanangu akaingizia mada ati unakuta mtu labda eti anatoka hapa anaenda anakaa ukweni, rafiki yangu, alafu unakuta mtoto wa kiume, unaona.
Sasa kuna nini, kuna nini, kuna sehemu nyingine unajua unaweza kukuta kuna mtu anakubalika ukweni. Ushaona, unakuta mtu yani mwanaume ajivungi, hana longolongo, anapendana na nani na wazazi wake wa ukweni. Umeona? Anapendana na mama mkwe, anapendana na baba mkwe. Unakuta hata na mama mkwe wenyewe au baba mkwe anakuwa na hope ile ya kuishi na mkwe wake, unajua?
Kuona wewe mkwe unalizika kabisa, yani unalizika hivi.
Yes. Inategemea, alafu unakuta ukweni watu wanajenga, wana nyumba kubwa nzuri, nafasi ya kutosha. Haya, upo na mtoto wao kwa sababu ili asiteseke, unaweza kukaa naye tu kwao, unakuja unatulia. Yaani kuna yaani ninapozungumzia nazungumzia kwa mfano kama angalia kama Waarabu au sio?
Mm.
Waarabu unaweza ukaoa na ukaja ukaishi ukweni.
Mm.
Na ukweni ukaja ukapata michongo, wakakugea duka. Umeona?
Hao Waarabu hao.
Ukaja Waarabu au unaweza kusimamia mabasi kwa sababu unajua Waarabu
Sa mtu mbongo mweusi kabisa, yani mchizi unakuta na ana ndevu labda nyingi, lakini
Mweusi.
hapo
bado anakaa ukweni na hafanyi kazi yoyote.
sisi huku Bongo, unajua Bongo, unaona Bongo?
Eh.
Bongo sisi wenyewe tuna mchanganyiko kwa sababu Bongo wameishi makabila mengi, wameishi watu wengi, unajua?
Mm.
Ndio maana Bongo unakuta kuna watu wana tabia za Kiarabu, kuna watu wana tabia za Kizungu, kuna watu wana tabia za kila aina za Kichina. Kwa sababu gani?
Mm.
Wachina walikuja kujenga reli, wazungu waisha kututawala, Waarabu wametuletea hadi Uislamu, umeona, na Wakristo. Kwa hiyo tunaishi kwa tamaduni zao, unaweza kukuta
Yaani hivi fanya hivi. Huyo ambaye anakaa ukweni ajisikie hata aibu anapoona kaka zake na nani, yani kama mfano sisi hivi anapoamka asubuhi atuonei hata aibu, atuonei yeye ana
Mm. Mm.
yaani sasa unakuta mashemeji, umeona kwa mashemeji wengine, unajua kuna mashemeji wengine wako poa sana.
relax.
Mm.
Sawa, wako poa na wanakupata michongo, mnapiga story, mnaenda kucheki mpira, umeona, mnapiga. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kama friend, umeona?
Alafu bora umchane mtu ukweli.
Mm.
Kama friend mnakuja mnakaa kwa sababu mashemeji wengine hawana nongo kabisa. Hawana longolongo.
Hasa wengine si unakuta chuki zao wanazificha.
Umeona?
Mtu hawezi kukuonyesha.
Sasa hiyo kwa hiyo yaani sasa unakuta wanafiki sasa hao. Lakini shemeji aliyokuwa real kama tunavyoishi mimi na nyinyi hapa. Sasa kuna namna kuna haja gani ya kusema kuweka kitu moyoni wakati nyumba nyinyi mnanikubali mimi nawakubali. Yaani sisi ni kwamba tunatakiwa tunapeana michongo, sisi tunatakiwa tujue tunaishi vipi, tunajikwamuaje, tunaongeza vipi hata vyumba vya kupanga wana watu
Na
Sasa hivi
wakae wapangaje.
hivi sasa ndo kwa mfano kama mimi hivi ndo nipo kwenu, wewe hapo ndo mimi nachukuliwa mkwe, ndo labda ndo unataka kuniambia mimi niondoke, unaniambiaje?
Ah, siwezi kuambia uondoke kwa sababu kwanza umekosea nini? Unaishi vizuri, eh? Tunapiga story. Unajua kuwa na watu ni utajiri.
Ndio nimekwambia huyu yupo sana.
Unajua utajiri wa kwanza ni watu.
Ona sasa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine bwana Jay, umesikia Joka? Na Jay, yaani kuna vitu vingine sawa havihitaji kabisa watu watengane.
nakusikia. Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Unakuta watu mnaishi vizuri, hamgombani, Amna kinyongo, amna chuki yoyote. Unakaa zako. Afu sasa hivi mbona kuna watu yaani afu ukweli, mbona watu hata watu wa zamani wengi sana wamekaa sana ukweni.
Huyu
Umesikia jo? Yaani kwa mfano kama wewe unaweza ukaoa familia wakakupenda.
Kwa maisha ya sasa hivi ndo unakuta labda jau, unaona?
Na kwa maisha ya sasa hivi mtoto wa kiume kujilegeza hivi jau.
Tena maisha sema maisha sasa hivi sana ndio watu wanaishi sana ukweni. Kabisa nakwambia.